Sasa huyu Kasongo akija hapa, vile tulifanya pale kwetu ndio nataka mfanye. Mkisikia unaitwa mkutano yake na chief na assistant chief na MCA na mzee wa mitaa, kwa sababu anakuja kupatia nyinyi uongo. Ni muongo si muongo? Sasa bei ya kusikiza uongo iko juu kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkutano ya Kasongo ya kusikiza uongo, usitoke nyumbani bila shilingi 2000. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ukifika pale kwa mkutano, akitaka umpigie makofi aongeze 1000. Tumekubaliana? Ukifika hapo, akitaka ucheke uoneshe meno shilingi 500. Kwa hivyo kuja mkutano wa kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka ni 3005, na msidanganywe ati mtapewa pesa baadaye. Wala watasema simu. Kabla hujakuja mkutano upewe pesa, weka kwa mguu, kwa sababu huyu mtu ni muongo. Lakini tumesema hii pesa kuliko kule yote, si tumtoe yeye ndovu tutoe pembe. Mtajitokeza kuchukua pesa, na hiyo pesa mchunge, si ndio? Hiyo pesa hapana ya kupeleka nyumbani, hiyo pesa hapana ya kununua mbuzi, hiyo pesa hapana ya kusomesha mtoto, hiyo pesa imelaaniwa kwa sababu ni ya wizi. Hiyo pesa ni ya kukula hapo sokoni na kwenda nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na sana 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 hiyo pesa utumie kulipa madeni. Kama uko na deni ya Shaila ulipe na hiyo pesa. Alafu hata bibi kama unampenda usimpelekee nyumbani, akuje hapa sokoni umpatie.